Na kuna pesa ambazo baba yako alimpatia na kutafuta bibi, na akamwahidi kwamba atamletea mwanamke.
Za kutafuta bibi. Hey. Oh.
Cha kushangaza zaidi, mwanamke ambaye alikuwa anatafuta ni Angie.
Ati?
Angie ndio bwana, Angela ndio mwanamke.
Angela. Ndiye anatafutiwa baba Stella aende kuoa.
Aje.
Sasa hiyo ndio mwanamke ambaye alikuwa anatafuta.
Wewe unafaa kupewa hiyo kazi ya kutafuta bibi kweli?
Excuse daktari, Angie yupi ambaye anazungumzia?
Angela huyo Angela.
Wangu mmoja huyu.
Bibi yes.
Mama yako akachukua hiyo title deed akapea Angela. Sawa sawa.
Ya nini?
Sasa alimpatia hiyo title deed ndio amulete karibu. Sawa sawa, ndio amulete karibu amwambie nataka uende kwa mzee.
Si nilisema hiyo inakuhusu nini, daktari?
Ndio akamleta karibu.
Ndio amlete karibu amwambie kuna mali zaidi inakuja zaidi ya hii shamba ama zaidi ya hii nyumba. Sasa akamwambia shika hii na nataka tu organize very soon, utaenda kwa mzee huko.
Hello hello guys, mazola kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida mjio yote tunafaa mjua kenyo tunafanya kesho najua mkiona nimevaa Top Rex Trading mara kwa wase wenye wanapenda trading hapo chini ya comment section kuna link nimeweka hapo chini, alafu nini usign up alafu anza kutrade. Ndio. Ya so nimeleta daktari yako hapa hivi manzi. Unajua mnaona venye mama inaendelea kuenda unaelewa. So sijui mama Stella hataki kufanya hivi unaelewa. Na Ronnie sijui alikuwa amepea title deed amepea mama Stella unaelewa. So kuna mambo mingi tu inaendelea, ndio maana tumeleta daktari tuone kama anaweza tusaidia pia tuambie mbona hii familia inafanya vitu kama hizi unaelewa. Yeah. So daktari uko aje?
Yes, niko salama. Nimeshukuru sana, nilikuwa nimeandaa hii mkutano na nimefika. Asante. Yes.
Hayo umefanya vizuri umekuja na Stella amesema kwamba ile gari yake alipewa penye ulikuwa umesema na zile account zenye zilikuwa zinapo zile videos pia hiyo account ilifungwa. So hapo ulifanya kazi mzuri zaidi. Yeah.
Yes. Umesema gari ilikuja.
Ndio sana. Ilikuja, ilifika vizuri, asante sana. Kazi yako ime prove itself. Asante.
Oh, mzee. Asante sana. Napenda watu ambao wanapenda masharti ndogo ndogo kama hiyo. Ulifanya kazi mzuri. Sasa kama ukishafuata masharti yangu, sasa tuna kitu tunaweza ongea. Sawa sawa. Lakini nikipeana masharti alafu unaanza kuenda kombo kombo, sasa hapo ndio watu unaona hiyo side yangu ingine ambayo sipendi kuonyesha. Sawa sawa. So mtoto yangu, baada ya gari nilikuwa nimesema mambo na title deed ya hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumeongea. Sijui umefikia wapi?
Sasa ilikuwa nipate leo lakini kulingana na story yenye imejitokeza leo ni eti kwamba mamangu anakatilia hiyo, hataki kunirudishia hiyo title deed. Eti kwa sababu anataka kuoana na Ronnie.
Okay.
Na ati wanafaa kubaki na hiyo title deed ndo waishi kwa hiyo nyumba. Na mimi ninakataa hiyo maneno, nataka hiyo nyumba na title deed.
Sawa sawa. Unajua sasa uzuri ni kwamba unajua sasa mtoto yangu ndio anaelewa vile kazi yangu wanafanya.
Naelewa kabisa.
Sipendi kupeleka mambo mbio alafu mambo ingine ibaki kwa giza iendelee kutendeka. Sawa sawa. Sasa kazi yangu naipeleka kwa utaratibu, na hata siku ya leo nilikuwa nimejua kitu ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu lazima kabla kazi yangu ishe, lazima mambo yote ambayo ilikuwa imejificha kwa giza ama mambo yote ambayo ilikuwa imepangwa ama mambo yote ambayo imekuwa ikiendelea lazima niiandike kwa mwangaza. Sawa sawa. So hiyo mambo ya Ronnie kuoana na mama yako, hiyo ni mambo ambayo nilikuwa nimeshakuelezea, na kuna mambo mingi ambayo yametendeka hata ndio ifike hapo. Na mambo mengi sana ambayo yametendeka hata before ifike hapo. So Ronnie.
Yes, daktari.
Habari ya wewe?
Nzuri sana.
Naona mmewasili.
Nimefika daktari.
Yes. So mtoto yangu.
Yes.
Wakati mama yako na baba yako walikuja wakatengana, kuna msaada yote ambao umekuwa ukipea baba yako? Najua nasema hivi kwa sababu najua mahali naelekea.
Okay.
Ndio tufike kwa hii jambo ambayo imetufikisha hapa ya mambo na title deed. Niko na sababu kwa nini nauliza hivyo.
Okay. Okay, babangu waliachana na nilikuwa na msupport.
Umekuwa ukimusupport, ukimpea pesa.
Nimekuwa nikimsupport sana.
Sasa cha kushangaza ni kwamba hivi majuzi hata muda mrefu ijaenda. Sawa sawa. Mama yako kuona, baada ya kuona baba yako maisha yake haiendi vibaya ama usaidizi ambao unatoa kwake anaona ni kama haistahili, kuna mipango mikakati ambayo aliandaa. Akaenda kwa baba yako.
Sawa sawa. Akajaribu kumuongelesha, na kwa sababu baba yako pia hakuwa na ubaya sana, alimpea masikio. Sawa, akampea masikio, na hapo ndio shida ilianzia, kwa sababu kuna vitu ambazo alimwambia ambazo si vizuri. So aliambia mzee, akamwambia mimi huko niko na mwanaume, na akamwambia sasa wewe kwa sababu ni mzee ambaye tumekaa na wewe, tumezaa na wewe, na sikuoni, sitaki kuona ukikaa mpweke. Akamwambia ako na uwezo wa kumtafutia msichana mwanamke ambaye anaweza kuja akampea company katika hii umri ya kama bibi sasa katika hii umri ambayo imebaki.
Kama bibi.
Na sasa unajua mzee vile aliona hivyo akaona sasa kumbe huyu mwanamke anamuelewa, anaelewa mahitaji yake. So ufika hapo kumbe alikuwa anachunguza chunguza vitu ambazo ako nazo, na kuna vitu kadhaa ambaye siwezi taja hapa saa hizi, labda mzee akuje. Mzee akampatia. Kuna vitu ambazo umekuwa ukimsupport, mama yako akazichukua. Sawa sawa.
Eh?
Na zaidi ya hiyo akamwambia
Ngoja, umesema mamangu amechukua mali ya babangu.
Kuna vitu ambazo zimechukuliwa. Uzuri mama yuko hapa, anaweza nikimpea nafasi anaweza ongea. Na zaidi ya hiyo akamwambia kabla hajamletea hiyo mwanamke kuna pesa ambazo zinahitajika za kuenda kufacilitate hiyo mpango ya kumletea hiyo mwanamke. Na kuna pesa ambazo baba yako alimpatia na Kutafuta bibi, na akamwahidi kwamba atamletea mwanamke.
Za kutafuta bibi.
Na cha kushangaza zaidi, mwanamke ambaye alikuwa anatafuta ni Angie.
Ati?
Angie ndio bwana. Angela ndio mwanamke.
Anatafutiwa baba Stella aende kuoa.
Sasa hiyo ndio mwanamke ambaye alikuwa anatafuta.
Wewe unafaa kupewa hiyo kazi ya kutafuta bibi kweli?
Excuse daktari, Angie yupi ambaye anazungumzia?
Angela huyo Angela.
Wangu mmoja huyo.
Yes. Kaende.
Sasa
Yaani nilikwambiaga unapotea, lakini wewe uko
Angie mmoja wangu.
Wacha niongee.
Wewe ni mtu wa kupotea tu dada.
Wewe.
So potea hivyo.
Daktari ako na zaidi ya kufunua. Hebu daktari ako na zaidi.
Imeenda.
Hebu ngoja, daktari anaongea, kuna kitu anasema. Ati?
Nitawapea muda wenu tu mtaongea. Nitawapatia muda, wacha nimalize yangu. Nimalize yangu ambaye alinileta hapa. Alafu mengine nitawaachia nyinyi wenyewe mtaamua. Sawa sawa. Sasa kuna hizo pesa ambazo mzee alipea mama yako Stella. Baba yako mama yako amtafutie mwanamke.
Na yeye akaenda akatafuta Angie.
Na yeye akaenda akatafuta Angie. Lakini sasa pia
Unasema Angie yupi?
Ule ule.
Tulia tu kwanza mzae.
Sasa wakati alifika kwa Angie, mama yako mtoto yangu, wakati mama yako alienda kufika kwa Angie, kuna vile pia alimuongelesha na ulimi tofauti. Sawa sawa.
Nikuuliza daktari, uko na nia gani na familia yangu? Unanifuata fuata nini? Mambo yangu nikifanya unanifuatilia. Unanifuatilia kwa nini?
Ushetani unafanya.
Zangu zinakuhusu nini wewe daktari wewe?
Hapo kwa Angie, ndio sielewi vizuri.
Wewe utajua tu.
Hapo nafurahia.
Tulia na mambo yangu daktari. Hiyo issue imetuleta hapa ni watoto wangu wapewe mali.
Daktari anafanya kazi nzuri.
Stori zingine achana nazo wewe.
Tulia tu.
Usinifuate fuate.
Nitakupea muda,
Kama Stella amekulipa pesa mingi nikulipe times two.
Lazima tuonyeshane ile ushetani umekuwa ukifanya
Acha hizo daktari wewe.
Daktari endelea tu.
Utajua hata mkienda koti, Koti mna kila mtu anapewanga nafasi yake.
Hizo story achana nazo.
Na mi najua kabla nifike hapa kila mtu alikuwa amepewa nafasi, si ndio mtoto yangu? Na kama kutumia nafasi labda kuongea mambo ambayo unataka kuongea sasa hivi, acha mimi niongee yangu, alafu baada ya hapo nyinyi mtamaliza. Sasa mtoto wangu, kitu ambaye imetuleta hapa ni hiyo title deed, na unashangaa kwa nini nimeongea mambo ya baba yako hapa. Sawa sawa. Sasa mambo imefika hivi mtoto yangu. Mama yako baada ya kuenda kwa Angela,
Yeah.
Mama yako baada ya kuenda kwa Angela, sawa sawa, kwenda kumuongelesha kwamba aende aoleke kwa mzee.
Fanya nini?
Sawa sawa, baada ya kufika kwa Angela. Maana unajua Roni si ndiye alikuwa na title deed. Sawa sawa. Na akapea mama ya Stella. Akampatia akasema aenda kuoana mtoto yangu, hivi tulikuwa tumeongea mara ya kwanza. Sasa mama yako akachukua hiyo title deed akapea Angela. Sawa sawa.
Ya nini?
Sasa alimpatia hiyo title deed ndio amulete karibu. Sawa sawa, ndio amulete karibu amwambie nataka uende kwa mzee.
Ndio akamleta karibu.
Ndio amlete karibu amwambie kuna mali zaidi inakuja zaidi ya hii shamba ama zaidi ya hii nyumba. Sasa akamwambia shika hii na nataka tu organize very soon, utaenda kwa mzee huko Kuna mali ambazo tunataka tu kutumia wewe kuzichukua hizo mali zote. Sasa wewe chukua tu hii ushikae naye ndio ujue kwamba chochote ambacho tunaongea ama chochote ambacho tunapanga ni cha ukweli. Sawa sawa. Sasa hii title deed vinavyoongea saa hii Angela ndiye ako nayo na yeye anakaa akijua kuna mali ambazo zinakuja hata mingi kuliko hiyo nyumba ya hiyo title deed. Sawa sawa. So kitu ambacho nimekuja hapa ni kwamba nilikuwa nimeahidi kwamba title deed lazima itoke. Na vile tunaongea saa hii title deed iko na Angela na mtu ambaye amesababisha mambo yote ni Roni na mama ya Stella. Sawa sawa. Sasa nikiwa hapa nilikuwa naomba waongee kama chochote ambacho nimeongea ni ukweli ama kama nadanganya ama ikiwezekana tuite hiyo Angela. Lakini kabla tufike hapo tunaweza pata pia story yao alafu ndio tuone, kwa sababu ni kazi ambayo tulikuwa tumeongea. Na sana sana unajua sasa nafuata mama yako mtoto yangu, kwa sababu unajua sasa yeye ndiye ameleta mambo yote. Kwa sababu mara ya mwisho tukiongea na Roni si hata nyinyi mlikuwa mashahidi, walikuwa wamekubali. Lakini mambo yote mama yako ndiye ameleta. Sawa sawa, kwa sababu hata yeye ndiye aliambia Roni waoane ndio nyumba isirudi kwako ama isiende nje.
Sasa
Nilijua tu.
Yes.
Wanapanga kuchukua Anji. Ama
huyo mwenye ulikuwa unapigania.
Ni Anji yupo na wanapanga kuchukua.
Anji huyo wako huyo ulikuwa unamuita sweetheart.
Huyo ni Anji mwingine.
Sasa unajua mimi sitaki kuingilia familia. Hata kama ni Angela ulikuwa umesema utamuoa, mimi sitaki kuingilia. Kitu ambacho mimi naangalia.
Kuingilia na umeshaingilia aje?
Kitu ambacho naangalia hapa.
Umeshaingilia.
Sawa sawa.
Time uliingia, ukaingia mpaka na miguu yote. Sasa hii tena unataka kuingia mpaka na kichwa. Ama unataka kuingia mpaka na vidole.
Sijua usikii.
Uachane na familia zetu wewe.
Ile story zote, zile story zote za ushetani zimekuwa zikifanyika kwa hii familia.
Hapa.
Daktari ako hapo kwa sababu ya hiyo story.
Daktari, sasa kuna hii story nyingine. Tunasikia eti mama ya Stella anataka kuolewa na Roni. Pia tunaona ni kama ni penye ni kwa sababu alimfunza hizo pesa nini na nini, hivyo ndiyo alisema. Sijui kama ni ukweli.
Sasa hiyo mambo yote ndio nimekwambia mtu ambaye anaharibu familia ni mama ya Stella. Sawa sawa.
Ni wewe.
Na kitu ambacho kinamuongoza ni hakuna kitu kingine mtoto yangu, ni tamaa inamuongoza. Na kila mtu anazaliwa na roho tofauti. Wewe ulizaliwa na roho tofauti, ndio maana unasaidia watu. Yeye alizaliwa na roho tofauti, ndio maana labda anafanyia mambo yote maovu. Mimi pia nilizaliwa na roho tofauti. Sawa. Sasa yeye roho yake hivyo ndivyo alizaliwa.
Akae na roho yake, lakini
hataki kuona mafanikio ya mtoto yake, hataki kuona mafanikio ya jirani, hataki kuona mafanikio ya mtu yoyote. Na sasa ndio maana atafanya kila kitu. Yani ni mtu ambaye anajitakia. Sawa sawa. Hiyo nyumba akiona ya Stella anataka ikuwe yake. Sasa hata mambo ya kuoana hiyo ni tamaa inafanya ili hiyo nyumba achukue, aende achukue vitu zote za yenye baba ya Stella ako nazo. Alafu sasa kama ni familia wachane nayo, yaenda afanye raha zake. Sasa hiyo mambo ya kuoana hiyo ni kujifunika, ni umbrella tu, lakini ni mali anataka.
Nilijua. Ni umbrella daktari.
Nilijua mlikuwa mnanipangia kitu.
Na wewe umejuaje?
Nilijua ni mpango.
Bibi. Mtoto wangu hatakuwa na bibi daktari. Mtoto wangu hatakuwa na bibi.
Baki hivyo, jua taharibu dunia nzima.
Mimi hapo kwa Angela ndio.
Ni kama mayai yameoza.
Hapo tu ndio siguse.
Daktari, mimi ni mtoto wa mjini, achana na mimi.
Hadi mnabishana na daktari.
So vile nimekuelezea mama mtoto yangu vile nimekuelezea na vile umeona mali mambo imefika. Sasa hata hii mambo ya Roni, mama Stella kuoana na Roni, unajua unaona, unajua mama yake kuna pesa ambazo alitumia kumfundisha na unajua alikuwa anamsaidia, hata si kumfunza peke yake, kuna vitu mingi sana alikuwa anamsaidia, hata manguo, vitu mingi sana alikuwa anamshikilia. Na wakati sasa aliona huku ameanza kupendana na huyo mtoto mwingine, ameanza kudemand hizo vitu zote ambazo hiyo pesa yote ambayo alispend kwa Roni. Na kwa sababu ameona haiwezekani, sasa ndio maana anataka kumtumia sasa kurudisha hii mali yote, kwa sababu aliona hawezi rudisha. Na familia ya Roni unaona kabisa hata labda kuku peke yake itakuwa shida. Sawa sawa.
Wanasema kuna mang'ombe.
Daktari, acha kudanganya. Hivyo ndivyo tuliongea nikakwambia.
Kweli semwe.
Ati umesema ati kuku na nini?
Ukweli semwe.
Daktari anajua kila kitu.
Sasa hata kama unajua kila kitu. Tulikuwa na wewe nikakwambia hiyo maneno.
Acha kufuatilia mambo yangu wewe.
So unataka kumuoa juu ulimfunza.
Hata mimi unajua naweza kukushughulikia. Acha kufuatilia mambo yangu.
Hey.
Vitisho.
Acha daktari aendelee.
Vitisho, vitisho vya
Pesa yenye unalipwa naweza kukulipa times 2 ama 3.
Daktari aendelee.
Sasa unajua
Na pesa ya nani?
Acha kunifuatilia.
So unajua Mama Stella, kitu ambacho ningekuwa tunaongelea saa hii, mimi sipendi kufuangilia maisha ya mtu. Kila mtu as long as uko na miaka 18 unaruhusiwa kufanya kitu chochote as long as haudhuru mtu, sawa sawa.
Na mbona unaingia katikati? Mbona unaingia katikati ya familia yangu?
Lakini kitu ambacho kimetileta hapa, na kwa sababu umeingia ndani, kwa sababu umechukua mali ambayo si yako, ambayo ni
Na si nimechukua
Thank you.
Stella, sawa sawa.
mali ya mtoto wangu. Ni nini daktari?
Hapo tu
Mali ya mtoto wangu wako si wa yako.
hapo peke yake tu ndio tumekosana.
Sasa wewe unamsaidia kupata mali tulizaa na wewe. Wewe uingia katikati kumsaidia.
Na hapo tu ndio tumekosania. Lakini kama ingekuwa hapo, hata mtoto yangu unajua singekuwa hapa.
Najua.
Ningekuwa nasaidia watu wengine.
Kweli.
Kuna watu ambao wako na shida. Kuna wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Amerika. Singekuwa nashughulia kwa mambo ambayo yanihusu ama ambayo hayakuhusu.
Sasa daktari, tuachane na hiyo issue na uache kufuatilia mambo yangu.
Sawa sawa. Lakini kwa sababu kuna mtu ambaye amedhulumiwa, lazima nikuwe hapo, lazima inihusu.
Kabisa.
Yes, yes, yes.
So venye umesema hivyo Angela ndiye ako na hiyo video, inafaa tumtafute akuje hapa hivi, tumuulize pia ilifikaje kwake, ndio wakikataa kurudisha.
Unajua kufanya hii kazi kuwa rahisi, Mama Stella angekubali kwamba chenye chochote ambacho nimeongea ni ukweli, alafu apige simu, kwa sababu Angela ndiye ako na title deed, apige simu alete, ama mama mwenyewe aende, ndio tufanye story sikuwe refu.
Akuje naye.
Lakini sasa kwa sababu anaenda kombo kombo, ndiye anafanya mambo inakuwa inapanuka zaidi. Sawa sawa. So kama uko tayari unaweza piga simu alete, ama mwenyewe uende, kwa sababu kutoka kwa roho yako unajua chini naongea.
Niende nini sasa? Kwani mimi sina
Akupatie
Title deed yangu.
ya nini? Ni mimi niko nayo na siendei. Na daktari nimekukanya na nimekukanya mara ya mwisho, acha kufuatilia mambo yangu. Tafadhali nakusihi. Acha kufuatilia mambo yangu.
Ni kama uko na kichwa ngumu, mam.
So upige simu.
Sipigi simu wala nini.
Sana.
But niko nayo na hakuna mahali nitarudisha.
Sasa unajua ikifika hapo, mimi nikikuza tu mfuko hivi, huyo Angela mwenye anadhani labda hawezi kuja hapa, atafika tu hapa.
Unamleta hapo wa nini? Unataka kuniharibia biashara yangu wewe daktari?
Anafaa kukuja ajibu mbona ulimpatia title deed?
Biashara yangu daktari, unataka sasa kuharibu mambo yangu wewe?
Hata kwanza ulidanganya.
Mambo ya Angela mwachane nayo.
Ulidanganya.
Ndio before apanishiwe tusikie venye yeye anasema pia mulikuwa na deal gani?
Sasa napanishiwa nini tena?
Deal gani hizo?
Mnanipanishi juu ya kuchukua kitu yangu.
Kiburi imerudi juu,
Tunasikia.
Yako tangaza.
tunataka kuileta chini.
So daktari umlete hapa, si ndio?
Wacha akuje, kwa sababu
Akuje hapa tu.
Daktari, achana na hiyo maneno.
Akuje.
yeye tu ndio
Angela
Achana hiyo
shahidi.
akuje.
maneno daktari.
Yeye tu ndio shahidi peke yake ambaye anaweza tuambia kama mambo yote ambayo wamepanga ni ukweli ama si ukweli, kwa sababu pia kabla nifanye hiyo kazi ya huwa nafanya, mtu akula punishment, lazima ukweli ukuwe
Yes.
Na wewe unaendanga step by step.
umedhihirika. Na pia mimi napenda hata kama umekosa lazima nifuatilie, na lazima mtu ambaye ako na mimi aridhike kwamba chenye nafanya ni ukweli, mimi ameridhika. Sawa sawa. Sasa hata kabla nifanye chochote, lazima kwanza either yeye mwenyewe aseme ukweli, ama mtu ambaye amefanya na hiyo deal ambaye ni Angela aseme ukweli. Sasa kuanzia hapo ndio naweza fanya kitu. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa ni ukweli wa nini unataka niseme?
Lakini usikuwe na wasiwasi.
Sasa
Hii mambo naipelekanga pole
Sina.
Mama Stella.
pole. Naipelekanga step by step.
Nakuamini sana, nakuamini sana na niko na uhakika tutafika hadi mwisho na wewe. Kwa hivyo I'm very patient na ngojea hizo step by step, najua kila kitu utafanya vizuri.
Haya. Unasema aje Mama Ruth?
Sasa Mama Stella, ikiwa unachukua mtoto wangu kwenda kujifunikia ati unamuoa, kumbe si kuoa, hata si mapenzi.
Nilisema. Nilisema.
Umenishtua sana.
Namuoa.
Ni kumtumia apate pesa.
Nilikuwa nimesema walikuwa wananipangia.
Mimi hapo kwa anti hapo
Hii story ilikuwa
Umenishtua sana.
Ushahidi gani?
nikubaliana vizuri.
mpango fulani ya kunimaliza.
Mko na ushahidi gani ni kumtumia na nyinyi mnaamini mambo ya daktari na daktari anawadanganya tu.
Daktari anasema
Je,
Daktari anawadanganya.
ukweli, si tunamwamini.
kweli.
Ushaona kazi yake.
Anasema
Haya, kubalini basi.
Saa hii ninaamini umeibia hata babangu mali.
Mali mimi hakuna kitu nimeiba.
Na unataka kutumia Angela kuendelea hiyo tabia.
Angela gani yupi? Angela yupi? Huyu mmoja huyu.
Wewe.
Angela
Mmoja tu.
Angela
Huyo mmoja mpenzi wako.
yule mpenzi wako, yule mpenzi wako huyo.
hapo hapana.
Una daktari?
Hakuna.
Wacha Angela akuje ndio sasa atupe ukweli wa maneno.
Wacha Angela.
Sawa.
Ndio, ndio.
Asante. Haya.
Haya.
Daktari umeamua kulimaliza kabisa. Daktari unanimaliza kabisa.
Ile ushetani yote ulikuwa unafanya tuione leo.
Hakuna shinda. Daktari nimalize kabisa. Hakuna shinda. Na mimi nitakushughulikia wewe. Hata mimi nitakushughulikia.
Vitisho za nini?
Vitisho baridi hizo.
Kwa hivyo mbeta uachane na hii mambo yangu, tuende rudi nyumbani tukasuluhishe sisi wenyewe. Achana na hii story tafadhali.
Yaani uko na kiburi hadi unapatia daktari vitisho.
Nakuomba. Hata nitamshughulikia sasa.
Nakwambia.
Juu sasa nimeona ameenda sana, ameenda sana, ameenda
Sawa.
Umewaambia unawashughulikia wote wote.
sana. Ameenda sana.
Sawa, acha Angela akuje.
Lakini ni kama mama Lakini ni kama pia wewe sweetie, ni kama uko na mambo
Na wewe nyamaza. Na wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Uko na mambo uko na mambo mingi mingi.
Hiyo mambo yote hata wewe baby umesikia. Unakubali daktari?
Usiniite baby.
Unakubali tu.
Usiniite baby. Mambo yako Mambo yako ni kama inaenda ikikuwa ngumu.
Unakubali daktari? Achana na mambo ya daktari.
Hapana, hapana.
Daktari, unajua saa hii sasa mahali yako sasa ameongea na Stella ili akuje.
Peana laana.
Stay out of this. Hii mambo yako na Anji ni yako na
Hapo iko sawa.
Ati iko sawa.
Anji.
Wewe nilishaachana. Hebu kaa mbali.
Sio mwingine, ni yule wako.
Kubali yaishe.
Acha Angela akuje basi ndio muone ni yeye. Ndio daktari, fanya mambo yako, endelee kuja.
Eh.
Unajua kuweka mkono hapo, unajua mambo inakuwa vizuri kabisa.
Nishamalizana naye.
Ushamalizana?
Acha anakuja.
Haya.
Anakuja.
Sawa.
Asante.